Hivyo wanawake, kila siku mnapofanya shughuli zenu, kumbukeni kwamba kuna nini? Kuna nini jamani? Mimi sijasikia. Kuna nini? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Wewe na familia yako, wewe na rafiki yako, wewe na jirani yako, mkahesabiwe. Tukishahesabiwe, tutasimama na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuweka mipango yake kwa ajili ya taifa hili. Kama mnavyoona, mama mhangaikaji, mama mchakarikaji, mama mtafutaji, ataulizwa takwimu atakuwa hana, watamshangaa. Lakini akisema nasimama kwa takwimu, hakuna ambalo haliwezi kufunguka katika ulimwengu kuleta baraka Tanzania. Wanawake, simameni kwa nafasi yenu. Sensa oye! Nawashukuru sana, nipo available kufanya ziara. Mimi sasa sina hospitali, mimi nina watu. Ziara yangu, saiti yangu wapi? Watu kwenye jamii, na hususani akina mama. Lakini akina baba hatujawasahau. Kina baba mpo? Mbona mko kimya? Kina baba oye! Haya yote mnayoyasema, haya yote tunataka iwe vile, nani yuko wapi, zinahitajika takwimu ili rais wetu aende vizuri katika kazi yake ya serikali anayoiongoza. Anahitaji kuhuisha takwimu. Takwimu hizo sio pengine popote atazipata, ni kwenye sensa ya Agosti 2022. Nini jamani inaitwa? Ya mwezi gani? Mwaka gani? Na ili sensa ifanikiwe, kama ambavyo mwanamke unashika nafasi kwenye 80% ya uzalishaji mali, ambapo wewe ni nguvu kazi katika sekta ya kilimo, na mazao 60% wewe ndio unachangia. Amka katika nguvu hiyo hiyo, kachangie kuanzia leo. Mashostito, marafiki, mawifi, madada, mashemeji wakwe, waambie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasema twende kwenye sensa August tuhesabiwe, ili hizi takwimu za mafanikio na changamoto zikapangwe vizuri. Na kama unavyojua rais wetu ni mtafutaji, anafungua nchi iungane na dunia. Mimi mwenyewe kanipeleka New York juzi kuona tu kushangaa shangaa watu wanafanyaje, kusema mazuri ya Tanzania na kusema kuna wanawake wanahitaji kuwezeshwa huko. Mtusaidie ili tunapokwenda tuwe na takwimu, tusiende kutembea tembea tu, hapana, twende na takwimu zitokanazo na nyinyi.